Ndio tunapata taarifa hizi kwa lugha ya ishara. Sasa ni siku ya 9 leo tangu madaktari walipoanza mgomo wao, na wangali wanasisitiza hawatolegeza kamba. Mgomo utaendelea hadi matakwa yao yatakapoangaziwa.
Katibu mkuu wa chama cha wahudumu wa afya na madaktari wa meno Davji Atellah amesema watarejea kazini wakati madaktari wanagenzi watakapotumwa katika hospitali mbalimbali na mkataba wa makubaliano ya pamoja ya mwaka wa 2017 kutekelezwa kikamilifu.
Ni Ijumaa asubuhi katika chuo cha mafunzo ya utabibu cha Kenya KMTC katika kaunti ya Nairobi, ambako madaktari walijitokeza kuonyesha umoja na wenzao nchini huku mgomo wao ukiingia siku ya 9. Walifululiza hadi makao makuu ya Wizara ya Afya kwenye jumba la afya na kuelezea matakwa yao.
Yes. That as doctors, yes, we want our dignity. Yes. That as doctors, yes, we want to have the CBA implemented. Yes. The painful 100-day strike that we went, yes, were not in vain.
You are staying at home, you can't do nothing, you have your skills going away. You can't practice because it's illegal. You can't get any job. You can't do.
Katibu mkuu wa chama cha wahudumu wa afya na madaktari wa meno KMPDU akisisitiza madaktari hawatafika kazini hadi matakwa yao yatakapotimizwa.
We are not on strike. It is the government on strike. And we will continue on strike until they give us all the issues we gave them.
Huku hayo yakijiri, athari za mgomo huo zinaendelea kushuhudiwa katika vituo vya afya vya umma humu nchini. Chama cha wataalamu wa afya wanawake wajawazito na watoto kimeelezea wasiwasi wake kwamba maisha kina mama wajawazito na watoto ambao hawajazaliwa yamo hatarini. Waziri wa utumishi wa umma Moses Kuria ametoa wito kwa madaktari kurejea kazini huku serikali ikiweka mikakati ya uajiri.
Kwa nini unaandamana na unaona mood ya taifa ni mood ya kukaa pamoja na kuongea na kusikizana na kurekebisha na kusonga mbele pamoja.
Kasi cha Namasha, Darubini.